Swala nyingine ni viongozi wa bara hili pia wametoa changamoto kwa jamii ya kitaifa kutekeleza ahadi zao kulingana na mapato ya ufadhili ulimwenguni. Je, unahisi maafikiano hayo yanalenga azma yetu ya kuendeleza swala hili ya mabadiliko ya tabia nchi?
Naam, Khalid, niseme kwamba Kenya kuwa mgeni au kuwa mwenyeji wa shughuli au hafla kama hiyo ya African Climate Summit iliyofanyika wiki kadhaa zilizopita ni njia ambayo labda itakuwa ni ya hatua kubwa zaidi kupigana na masuala ya tabia nchi na au ubadilifu wa hali ya hewa na pia kukongamana kwa wale viongozi nchini Kenya na kujadili masuala mbalimbali ambayo na njia mbalimbali ambazo watatumia ili kupigana na swala la tabia nchi na niliona ni kwamba ni swala muhimu zaidi na pia kuweka zile fedha kwenye swala la climate change ili kwa sababu najua kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza endelea bila zile funds Na pia hizo funds zinasaidia movement za wale climate activists na pia some of the changes zenye zinahitajika kufanywa, physical changes.
Kabisa. Naam.
Na niseme kwamba kuna yale mazungumzo ambayo yalifanywa kuhusiana na masuala ya kuchange or kuwa na alternatives.
Naam.
Wanasema kwamba ndio the global south haihusiki sana kwa masuala ya ubadilifu wa hali ya hewa au uchafuzi wa mazingira, lakini tunaweza leta suluhu.
Naam. Lakini wanaweza leta suluhu. Naam.
Na pia niseme kwamba suluhu hiyo inatokana na viongozi wetu Na viongozi wetu ndio watatuelekeza hivi na hivi ndivyo tutakavyofanya.
Naam.
Na hafla iliyofanyika huko KICC ilikuwa ni mwamko mpya kwa Afrika, mwamko mpya kwa Kenya, haswa ikizingatia kwamba wanatarajia kusaidia suluhisho kwa mataifa mengine ya nje kuhusiana na masuala ya ubadilifu ya tabia nchi.
Naam.
Naam.
Nataka nimlete pia Susan atupatie tu fikra yake ama mtazamo wake kuhusiana na ile mkutano hiyo ambayo ilikuwa imefanyika kule KICC. Inaonekana kuwa imeiweka Kenya hususan pia Afrika nzima katika kule kileleni kwa sababu sasa wanasema Afrika kwa kweli inafaa kukaa katika kiti cha majadiliano ili pia wao walete suluhu. Fikra yako ama mtazamo wako kuhusiana na hayo?
Mtazamo wangu kuhusiana na hilo, Afrika, sisi ambao tuko the Global South ndio tunaathirika zaidi na hali ya hewa, hali ya anga ya sasa hivi, na naamini kuwa sisi kama Waafrika na sisi kama vijana wa Afrika tuna suluhu ya hali ya anga ambayo inatu affect sasa hivi.
Naam. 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 Naam.
Jambo ambalo ningependa ni wale ambao wako the Global North
Naam.
to keep their promises and to keep their promises to ensure that all the climate actions we have in place are put to effect.
Naam.
To effect, yeah.
Ndio mambo yote yawe yanashughulikiwa.
Yes.